Migogoro ya ardhi, watu tunawajua, na sisi mtu yeyote hawezi kuwa juu ya sheria. Nataka niwahakikishie wananchi wa Itipula tutashughulika nao. Mwenyekiti anipe majibu, majina yao, tutashughulika nao kuanzia kesho. Watatakiwa waripoti ofisi ya OCD, tuanze kazi yetu. Hatuwezi kuendekeza migogoro, tunaleta matatizo, watu wanauana. Maendeleo hayawezi kuja. Ukiuliza kuna watu wana migogoro. Haiwezekani kila siku wewe mtu mmoja ndio unaongoza kwa migogoro. Hiyo haiwezekani. Basi ndugu zangu, kununua maparachichi kwa sababu watajua Ihanga wanaongoza kwa mauaji. Kwa hiyo hata kwenye sura ya jamii inatuharibia sura yetu huko duniani. Kwa kweli nisingependa kuwa na wilaya ambayo naiongoza ambayo watu wanauana ovyo. Mnajichukulia sheria mkononi na sababu kubwa haieleweki. Sasa ukishachukua sheria mkononi ukawekwa ndani, umepata faida gani? Ulikuwa unagombania ardhi ukamuua baba yako, mwisho wa siku umewekwa ndani, hiyo ardhi utaitumia? Lakini nimegundua kitu, nimetoka kwenye kile kijiji cha mwanzo kule kinaitwa Mgala. Kuna changamoto, wazazi wanaacha watoto wenyewe, hata mwezi mmoja wanaenda mashambani. Nikasema hizi roho tunajenga tangia utotoni. Ndugu zangu, watoto unawaacha wanajiendesha wenyewe, wanaishi wenyewe, watakuwa na upendo kweli? Ndugu zangu, haya mambo yanaanzia kwenye familia. Upendo haupo. Upendo haupo. Nishatoa agizo shuleni kote, watoto kabla ya kuanza kusoma wapewe dakika 5 kufundishwa swala la upendo, kwa sababu ninavyoona lazima tuwe na mkakati hata wa miaka 5 ili kuhakikisha kwamba kizazi tunachokitengeneza cha wana Njombe kiwe kizazi cha upendo, kwa sababu Njombe ambayo tunayo sasa hivi ni Njombe ambayo inavuja vilio. Wako familia wanavuja damu, wamefanya mauaji. Ziko familia zinavuja machozi kwa sababu wanalia, na hiyo ndio inasababisha visasi haviishi. Lazima tukae, viongozi wa dini, wazee wetu wote tusaidiane, tuwe na mkakati wa kimkoa, tuwe na mkakati wa kiwilaya, kwa sababu tuandae watoto wetu wasije wakarithi tabia hizi ambazo tunazo.
Ushirikiano mkubwa na tunashirikiana kwenye utatuzi wa migogoro ya ardhi katika kijiji chetu. Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto kubwa iliyopo katika kijiji hiki cha Itipula ni migogoro ya ardhi ya mashamba ya taasisi inayohusu taasisi, shule ya msingi, kanisa la RC na eneo la shamba la serikali ya kijiji Itipula kuvamiwa na mtu binafsi. Namba 9. Mwisho, Mheshimiwa.
Kwa takwimu kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, kuanzia mwezi wa kwanza wameuawa wananchi wanne. Changamoto ya pili ni migogoro ya ardhi. Kata ya Ihanga kuna shida sana ya changamoto hii, hatimaye inasababisha hatari na usalama kwa wananchi, hasa wakiwa katika shughuli zao za mashambani.